Simba wanaonyesha performance nzuri lakini magoli machache. Umeonaje kwanza mchezo huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeshinda. Kikubwa ni pointi 3, na malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na malengo yetu ni kushinda kila mechi. Na kushinda kila mechi ni kufunga magoli na kupata pointi 3. Na sisi tunamshukuru Mungu leo tumeweza kupata pointi 3. Kikubwa tunaangalia mechi ijayo itakavyokuwa, ni kuokota tu na kuziweka kapuni, mwisho wa siku bingwa atajulikana mwisho wa msimu. Yeah.
Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa upande wa Simba, japokuwa maneno mengi kabla ya mchezo huu kwamba timu icheze vizuri. Wewe maoni yako yapoje kuhusiana na hilo?
Nafikiri nizungumzie mchezo wa leo. Mchezo wa leo kipindi cha kwanza timu ilicheza vizuri, lakini tulikuwa hatuko vizuri nafasi ya mwisho ya kumalizia magoli. Leo Onana kwa upande wangu leo naweza kusema hakuwa mchezoni kwa sababu alikuwa anapata pasi zile za mwisho, mwisho wa siku pasi zake zilikuwa line line sana.
Kwa maana Onana hajakufurahisha.
Lakini nazungumzia mchezaji hawezi akaperform vizuri kila mechi.
Ndio.
Lazima kuna siku mechi inaweza ikamkataa, ndo kama leo. Lakini kipindi cha pili mwalimu amefanya sabu zake tumeziona za maana na tumeona mpira mkubwa sana ambao wana Simba walikuwa wanaulilia kwamba hata tukifunga goli 4 tukashinda tukachukua ngao, tumechukua ngao, lakini bado watu wakasema Simba haijacheza. Leo tumeona mpira mkubwa, watu wanataka waone Samba Loketo, watu wanataka waone pira biriani, leo wameliona. Na tumefunga tu magoli mawili, lakini huwezi kusikia mwana Simba akilalamika. Ila tulifunga magoli 4, watu wakasema hatujacheza mpira mzuri. For me,
Moses Phiri anatoka kwenye bench anatia kamba.
nafikiri ndo ilikuwa matarajio ya wanasimba wengi kuona Moses Phiri anafunga goli na watu wanapiga saluti. Watu walikosa kupiga saluti muda mrefu. Tusisahau kwamba Moses Phiri alikuwa ameumia, na kipindi Moses Phiri anakuja anaumia, kocha huyu alikuwa bado hajafika. Amekuja dirisha dogo, amekuta Moses kashaumia. Katengeneza kikosi chake Moses akiwa bado na injury. Baada ya Moses kupona ndo kama hivi sasa hivi anaanza, anampa mechi moja moja. Na sisi tunamwambia kocha Moses anajua na atafunga sana, aendelee tu kumwamini. Na kama hivi leo kampa dakika nyingi za kucheza, tumeona Moses kafunga goli na ni furaha kwa wanasimba na kwetu sisi. Tumefurahi kumuona Moses anafunga goli, na kama unavyojua mpaka anaumia ndo alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye kikosi chetu. So kwa sisi tumefurahi.
Kiwango cha Luis Jose Miquissone.
Kinaendelea kuimarika siku hadi siku. Alivyoanza sivyo alivyokuwa sasa. Walisema amekuwa bonge, amekuwa nini, vyovyote vile walivyozungumza, lakini leo tunamuona Miquissone. Kikubwa ni kwamba ule utulivu tu ndo bado hana wa kumalizia. Leo amepata nafasi za wazi, lakini ameshindwa kuconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi utulivu tu, akiupata utulivu mwisho wa siku tutamwona yule Luis ambaye tunamtarajia, yule ambaye tulimzoea. Yeah.
Umemisi Henock Inonga
Yes. Pacha ya Inonga na Fondo ilikuwa nzuri na walikuwa wameshaelewana kwa muda ambao walipata kucheza, lakini baada ya injury imeonekana hivyo. Lakini yes, tunamisi na tunatarajia kuona atarudi baada ya hizo wiki kadhaa. Nafikiri mpaka ligi inapokuwa inarejea basi atakuwa ameshapona. Yeah.
pointi 6 sasa, nadhani mtakuwa juu pale kileleni. Hii ina maana gani kwa wanasimba mwanzoni mwa ligi?
Sisi hatuangalii nani anafanya nini, nani yuko wapi na nani atafanya nini. Kikubwa tunachotaka kila mechi tuendelee kuokota pointi zetu 3, tupate ushindi. Mwisho wa siku mahesabu yataenda kufanyika mwishoni. Kikubwa ni ubingwa. Ukiona 6 basi ujue ubingwa ndo unatafutwa.
Yanga wanaisifia sana, inacheza sana vizuri. Unaihofia wewe mwenyewe kama Yanga?
Tumecheza nao ngao ya jamii, wamecheza vizuri, wamecheza mpira mwingi, wamefunga magoli mangapi? Wamechukua ngao. Ndio swala la kujiuliza. Kama wamechukua basi wao wanacheza vizuri, na kama walikosa manake aliyechukua ndiye aliyokuwa anacheza vizuri na ndio wamedeserve kuwa mshindi.
Shukrani sana.
Asante.